Wasama, wasama, wasama.
Odi odi. Oya ndugu yangu nisikilize. Yaani mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Na ujio hapa nadhani utakuwa mara ya mwisho ukanyaga kwako kuanzia sasa hivi. Wewe uwezekani demu wangu mimi, wewe utembee naye. Yaani kinyangala nachokula mimi na ule. Inawezekana vipi? Sasa nisikilize Gala. Nisikilize kwa umakini. Ujio wangu kama nilivyokuambia awali. Je, niambie ukweli, ili jambo limetokea?
Kindwale, hebu nisikilize nikwambie kitu. Yaani usijitoe akili, sawa? Usijitoe ufahamu. Nadhani unajua kila kitu kinachoendelea mimi na demu wako. Sasa inawezekana vipi mimi nikatembea na demu wako? Mimi demu wako kweli hapa alikuja, au sio bwana? Amekuja hapa amelalamikia kwamba wewe umemkwaza. Sasa nimekwaza, nimekuja nimemtuliza tuliza hapa dakika 2 nini, dakika za mwisho wewe unaniambia mimi nimetembea.
Kelele wewe! Acha kuniletea siasa kwenye mambo kama haya wewe. Wewe unajua jinsi gani mapenzi yanavyouma? Wewe ushaikupenda wewe? Au unasikia tu watu wanapenda? Naomba nielewe kwenye hili. Gala nielewe. Tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Ujio wangu mimi leo usione kama mpuuzi. Nimekuja kukusimamisha hapa nikuelekeze. Sasa unaleta siasa kwenye mambo ya ukweli, tutaonana wabaya.
Wewe maana umekuja nyumbani kwangu kunipokea. Sikilize Kindwale nikwambie bwana. Mimi pale kumbukeni hamunilipi. Nimekubali kwa ridhaa yangu, leo niwasaidie nyewe majirani zangu, ndugu yangu, familia. Sasa leo unakuja unaleta dharau kama hivyo. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nikitoka hapa namfuata demu wako naenda kumwambia kwamba maisha kweli kila mtu afanye nini? Afanye yake. Mimi kazi naiacha hapa, hamunilipi. Uweze kaja kuniletea dharau mtaani mimi.
Hapana. Mimi sijakuja hapa kwa lengo la kukuletea dharau.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila nachokuomba usiende.
Siwezi nikaacha kutoka katika shughuli. Na isitoshe yule baba yao aliniacha mimi na mimba ya miezi 3 ya yule binti. Leo mwanangu nimemlea mpaka amekua. Sasa hivi nataka kuozesha bila mwenyewe kujua. Mimi nitakwenda na ikiwezekana naenda kuvunja na shughuli yenyewe.
Dada, sawa nimekuelewa, ila kwa kuhusu swala la kuvunja ndoa sio kweli. Shemeji mwenyewe unamjua sio mtu mzuri.
Kwa sababu gani binti yangu aolewe mimi mwenyewe mamake sina taarifa? Nimehangaika kipindi chochote na hangaika na watoto. Yeye mwenzangu ana relax tu na wanawake wengine, anafanya mambo yake, anakunywa, anafanyeje. Mimi nabaki na watoto na nahangaika nao. Lakini sasa hivi mtoto amekuwa kuvitafuna vipesa, anaona utamu. Mimi siwezi. Na anaenda. Na ikiwezekana mdogo wangu anisindikize.
Dada, kwa kwenda kwenye shughuli, hilo swala siendi. Hilo swala sio la kweli. Mimi sikushauri hata kidogo kwenda kwenye hiyo shughuli.
Mimi nimekuja hapa katika lengo la kukukanya na kukuelekeza, kwa sababu najua kabisa yale ni mahusiano, na mimi nimefanya kazi kubwa ambayo kuyatengeneza yale mahusiano kufikia pale. Yaani hajakuja tu kama ulikadhani labda ile ghafla tu. Hapana ndugu yangu, mimi ni struggle, ni struggle. Umenielewa sio? Mpaka mimi nampata ule manzi. Kwa hiyo ulichonifanyia mimi ukweli kabisa kutoka moyoni sijakipenda. Yaani nimeumia. Mimi nimeumia ndugu yangu. Ndio maana nimefika hapa.
Sawa, mimi najua mapenzi yanauma. Sawa? Lakini kumbuka mapenzi yenyewe mimi ndo mwanzilishi. Ukisikia mapenzi sio kaanzisha serikali, serikali wewe muongo. Yaani mimi ndo nimeanzisha, yaani nimemfundisha serikali. Kwa hiyo masuala mapenzi mimi najua tu na najua ndugu yangu hapo unaumia, lakini elewa kwamba demu wako amekuja hapa, sawa? Amekuja ameniambia bwana, mimi moja mbili tatu kabla baridi sio kesi. Mimi nikaingia zangu ndani nachukua fulana nini namsindikiza kwao huku nampangilia kusoma salamu mahusiano. Demu mwenyewe kakunjua kalizia na kila kitu. Sasa leo unakuja tena unaniambia mimi natembea demu wako baba.
Nisikilize Gala. Kama nakuelewa hivi.
Usiseme kama unaamini hapo.
Ila kama kweli ni hivi, sawa, mimi nashukuru. Ila nitajaribu tena kupeleleza, sio kiurahisi kama unavyodhani. Maana ni jambo ni kubwa. Lakini kwa kuwa umenithibitishia, maana kuna dogo tu alikuja nyumbani mkuku mkuku mimi pale, bwana kaka bwana hivi, bwana Gala kule na demu wako nini? Wanazama ndichi. Sasa sijajua nini kinachoendelea kwa mazingira haraka haraka akiingia mwanamke na mwanaume nadhani naeleweka. Hata wewe ningekuwa mimi ungeamini hivyo. Lakini kwa kuwa umenithibitishia mwenyewe kwa kinywa chako, mimi nakuamini ndugu yangu. Kwanza mimi naomba tu nisamehe. Walichotokea kwa nisamehe. Hamna shida ndugu yangu. Basi pamoja ndugu yangu, mimi naomba tu tuelewane tu, haya mambo haya kawaida sana ndugu yangu kwenye mahusiano. Kwa hiyo aliyepita amepita. Mpango mimi naomba usiende kuzungumzia ufe. Mimi naomba mpango uendelee kwa sababu sisi tuna malengo nao.
Unaelewa si ndugu yangu? Kwa hiyo ninachokuomba tu, simama pale pale kama mwanaume, ile jambo la kiume tu limepita, tusiweke kinyongo moyoni, tuflash kila kitu, maisha mengine yaendelee. Eh bwana Gala, saluti ndugu yangu. Nakukubali ndugu yangu. Wewe ndo jeshi langu.
Kwa mpumbavu mimi ananichukuliaje? Kwa hiyo anaiti mimi nawasaidia wenyewe masuala ya mahusiano yao, alafu dakika za mwisho anakuja kuniletea dhesheni nyumbani. Ah, sasa unajua mimi ni mpumbavu sana. Kama mimi ningempiga kweli yule demu, ningemkanda yule. Mimi sidhani kama zilama mimi ningeumia sana. Unajua si nimeshafanya. Na udogo dogo gani anapeleka mpea huko kwamba mimi nimeingia na demu ndani. Hichi kijiji bwana.
Hawe mtu mzuri, hasiwe mtu mzuri, mimi nataka niende. Kwa sababu inaniuma. Roho yangu inaingia uchungu, mwanangu aozeshwe ikiwa mimi mamake niko hai, awe kama mtu aliyofiwa na mama yake. Kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakwenda ndogo wangu, nakwenda. Yaani sibaki tu, naenda naenda. Lolote naliwe.
Lakini dada, si umeniita nje kukushauri? Sasa mbona nakushauri unakataa? Mimi ninachokuomba dadangu usiende.
Hata kama mdogo wangu nimekuita uje unishauri, lakini naona unapofikia mimi sijapapenda bado. Natamani niende na mimi nikashuhudia ndoa mwanangu. Anapoolewa sio kama mtu mkiwa, ana mama, ana nani, lakini na mimi mamake nipo. Lazima niende katika shughuli ya mwanangu, kwani nisiende?
Sawa dada, leo inakuuma, ila kaa ukijua yule shemeji sio mtu mzuri.
Mwanangu siku ile umeshinda kukaza.
Wewe nimeshindwa kukaza kweli. Yaani ile mitego mitego yako ile kuja nayo ile, elfu ilinichanganya, yaani nimeshindwa kukaza. Mimi 23 namba chafu lakini pale nilishindwa kwa kweli. Na siku nyingine kama unakuja basi njoo kwa staili nzuri. Sio unakuja kwa mitego mitego kama ile. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajikuta sisi tupo kwenye mchongo lakini tukawa tunafanya mambo ya kweli.
Hamna. Si unajua mimi siku ile nilikuwa siko sawa.
Alafu kipi ambacho kimefanya wewe mpaka ukamwambia tena babasha yako?
Basha wangu amekufuata?
Eh, amekuja pale yani kanuna kweli kakaza nini tu kama kapoteza nini si unaambiwa. Fula fula namba limekuja pale. Oh, asina nini analeta mimi au analeta mimi namba mtaani kwangu mimi analeta mimi namba. Sema nini? Mimi kazi yenu juu nyewe mnilipe. Sio umenielewa? Kwa hiyo sasa moja ule msaada wangu unaofanya, kwa hiyo tena sasa sije tena mimi kaniingiza tena matatani. Sasa basha yako umeenda kumwambia huko anakuja tena anifokea mimi nyumbani anifokea anifokea. Sasa ndo nini sasa?
Hapana. Mimi mbona sijamwambia chochote? Au kuna mtu alituona?
Na inakuwa sio michongo. Ah, lakini si fresh ushamalizana naye sasa hivi.
Wanangu, kuna mambo yanasikitisha sana na anaumiza sana. Jana napita pale kwa Galatoni pale.
Ndio.
Namkuta demu wake Kindwali anaingia naye ndani Galatoni.
Kweli au?
Kweli
Ila mwanangu unazingua hata kutulizia simu. Kama unavyojua mimi napata shida kila siku na bando mtandaoni.
mimi simu yangu jana ilizima chaji kwa bahati mbaya. Ndio maana siwapata kabisa.
Da. Unazingua mwanangu. Unajua kabisa mtumiaji sabuni maarufu nani hichi kijiji. Ila umezingua.
Na wewe angalia hizo sabuni zako zitakuja kukuponza.
Ah.
Maana unatumia tumia sabuni tu.
Kama demu sipati unanisaidia kutongoza. Kila ninayetongoza anitaki, kila ninayetongoza anitaki, nifanye nini? Mimi stress sitaki baba. Nikitongoza kinikataa kwa nola tu hapo jamaa yangu 600 tu. Najua ile miezi hata mitatu aishi. Sasa wewe demu kuwa na stress kichwani za nini?
Tuachane na hilo. Tuelekee kwenye mada yetu.
Kindwali umwambia?
Kindwali nilimfuata na nikamwelekeza. Ila haraka haraka zake sasa kaondoka kamfuata huko huko.
Ah, shamalizana naye wapi? Mimi nafanya uchunguzi. Kama nitagundua kweli yule mwanamke sio mwanamke wake, basi nitaendelea naye. Lakini kama nikigundua ni kweli kafanya hivyo, nitaachana naye kabisa yani.
Hapana bwana, yule hawezi kufanya hivyo. Kwa jinsi alivyokuja pale na kwa jinsi alivyokuwa mkali.
Yaani inaonyesha moja kwa moja yule yani ukakupenda sana. Kwa sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Si mnajua nyewe wanaume, mkifanya nyewe poa, lakini wakifanya wenzenu inauma sana. Alafu inaelekea una hisia na mimi wewe.
Hamna, sio kama nakutaka, si unajua, lakini ndio hivyo bwana. Wewe mwenyewe unaelewa nadhani.
Sawa, kuna sehemu naelekea huko. Kwa hiyo baadaye.
Ah, ya shemeji.
Shemeji wapi bwana? Kuna sehemu tu naelekea.
Basi sawa.
Poa.
Yaani wewe mdada fanya tu siku moja, fanya ile family line nisusie tu, yani fanya family line nimekususia hapo hapo. Oya. Nacheka Kichina.
Hiyo mbaya hiyo. Na ninavyojua Kindwali angalau mwembamba, lakini yule jamaa ana nguvu. Vipi hajabeba hata panga yule?
Yule hajabeba panga. Aliondoka hivi hivi. Ila nahisi yule ataenda kupigana.
Du. Hii hatari, alafu unajua wale ni marafiki ujue.
Ndio.
Sasa kwani usije kwanza kutuletea sisi kwanza? Wa kwanza yule plap ukitukimbilia sisi wana. Wewe nyumbani upajui kule.
Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Wewe una demu. Huyo demu manake anakuchiti. Alafu mimi nimepita nimemuona. Kakaa na bwana anakuchiti. Nishindwe kuja kukwambia wewe kwanza, alafu naenda kumwambia mtu mwingine.
Umbali kutoka kwa gala mpaka kwa Kindwali na umbali kutoka kwa gala mpaka nyumbani. Wepi mbali?
Mbali kwa Kindwali.
Sasa je, si pale miguu mitatu tu? Na unajua kabisa.
Sawa, hata kama kwako ukaribu. Lakini wewe sio mwenye demu. Mwenye demu ni Kindwali.
Ila hizo fitina wewe sijui unanitaka naye mwanangu. Mengine bwana.
Mimi ninavyoona hapa mwenyewe mnapigizana kelele tu. Kwanza hapa. Ila mimi ndo inanuma sana. Maana yule demu kitambo unajua mwanangu le nishangaza mimi kulelewa mambo yangu yale yale.
Na wewe ushaanza mada zako.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante, habari?
Salama, kwema?
Salama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Amna mama mdogo, sitakuja kukaa huku. Mama mdogo, dada kule anaumwa.
Anaumwa?
Ndio, dada anaumwa.
Anaumwa nini?
Kuongea kwake shida, kusikia asikii, yani hata tuelewane, hata mimi simuelewi dada. Yaani kama kuna jambo yani limemfika mimi hata simuelewi. Labda wewe mtu mzima mwenzio unaweza ukamuelewa.
Karibuni. Niambie ndugu yangu, shida nini?
Hapa tupo salama, tusijui jiji uko kutoka hapo.
Mbona simuelewi?
Yaani hivyo ndivyo alivyo dadangu mimi. Wewe unamwambia sahihi, anachokujibu anakijua mwenyewe. Kwa hiyo sasa mama mdogo tunafanyaje? Maana mimi dadangu simuelewi hata kidogo.
Ha. Kwa kuna msiba. Kwa wewe bila kutoka huko kuja kuniambia mimi ndugu yako nenda kumwambia huyo kama dadi yako. Lakini sio mbaya. Sasa hivi kama ndugu tu. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hilo swala la msiba?
Mama mdogo, mimi hapa nilipo umri wangu sio sahihi kabisa kubeba mambo kama haya. Mimi sielewi mama mdogo, sielewi mimi.
Nachoka mimi, nachoka jamani.
We haiwezekani msiba mulete hapa nyumbani kwangu. Je, vipi mulete hapa afu mimi usiku niweweseke weweseke hata siku moja je kuwekwa maiti humu ndani. Nisikilizeni kwambieni, tafute njia nyingine tu, sio hiyo.
Nilijua ananitania, kumbe kweli anaumwa.
Alafu yule si ana mkewe, hiyo maiti ibaki huko huko, haiwezekani ikaja hapa kwangu, yaani ibaki kule kule, tukazikie kule kule. Hapo muda unaje?
Ndugu yangu, tunafanyaje?
Hii changamoto tena changamoto kubwa. Hii changamoto tena changamoto kubwa. Yaani hapa mama mdogo mimi sielewi kabisa, sielewi moja wala mbili, sile napoenda wala napotoka. Sijui tarehe niliyozaliwa nayo wala sielewi sana mdogo. Yaani hapa nakusikiliza wewe ndo kama mama yangu. Kwa mama mdogo nakwambia tu nisaidie. Sielewi, nimekwama.
Mimi nimekuelewa. Kuna njia inabidi tuifuate ili tupate kumsaidia, maana hili tatizo kubwa ujue.
Ehe, hapo ndo nilipokuwa napata kabisa. Kwa nini ile maiti ile tusitoe kule tukaipeleka pale kwako? Hapo unaonaje hapo? Imekaa fresh eh? Ila bia hata ni bada mjomba yenyewe naye bwana. Kwa hiyo ndo fanya hivyo.
Ndugu yangu, hapa hakuna cha kueleweka. Mimi naondoka, tukazidi kutafuta msaada.